Mimi marehemu tulikutana mara ya kwanza ilikuwa kwenye tuzo. Ilikuwa kwenye tuzo za Kili mwaka 2011. Kipindi kile anafanya vizuri wimbo wake Sina Raha. Tukaingia kwenye category moja, kama sikosei ilikuwa wimbo bora R&B au msanii bora anayeibukia, kitu kama hicho. Kwa hiyo ndo tukaanza kukutana hapo, lakini muziki nilikuwa nausikia kabla ya hapo. Tukafanikiwa kukua kwenye tour pamoja, tour ya Kilimanjaro. Kwa hiyo tukazunguka mikoa kadhaa. Ni mtu ambaye alikuwa mtu yuko charming. Kwenye tour basi zile anaweza kuwa amekaa mbele, ana move, anakuja nyuma, anaenda mbele, anapiga story, anacheka nini. Yaani alikuwa mtu ambaye ni mtu wa watu. Lakini kama hivi Mwenyezi Mungu amemchukua, ni kazi yake, sisi hatuna la kusema, ni mipango yake. Kama unavyoona mimi niko na ndugu yangu Peter Msechu hapa, pamoja na BILL NASS, tumekuja kumsindikiza kwenye safari yake.
Nimekutana na Sam kwa mara ya kwanza kikazi, lakini ilikuwa kwenye kampeni za Mheshimiwa Ridhiwani. Nakumbuka nilikuwa nimebeba CD ya wimbo ambao nataka ni perform wa Mheshimiwa Ridhiwani, alafu CD ikawa na start. Yaani neno la kwanza inazima. Neno la kwanza yeye ndo kwa sababu alikuwa mwenyeji wetu akatusaidia kuchukua flash kwenda nao town kubana na kuleta. Sijaiona moyo wa hivyo kutoka kwa msanii mwenzangu. Yaani mimi kazi yangu inaharibika, yeye anaamua kuishikilia mradi nifanye kazi. Kwa hiyo rest in peace. Mtu, yani watu ni njia moja ni ile ile tu, sema tunatofautiana si.
Bilinenga kidogo.
Mimi kama mimi marehemu kusema kweli, tulijuana muda mrefu sana. Mara mwisho alikuwa anasimamiwa na mtu mmoja anaitwa Ami the Business. So Ami alinifuata akaniambia, bwana, kuna kazi inabidi tufanye na Sam. So ndo pale tukakutana na ile mazingira, kwa mazungumzo yetu alikuwa mazungumzo fulani ya kama mtu ambaye tunafahamiana, kwa sababu nilikuwa najua kazi zake na alikuwa anajua kazi zangu. Kwa hiyo pale tuka click kwa haraka haraka. Kwa baada ya hapo kuna mawasiliano hapa na pale, ananitumia sometimes link ya kazi zake mpya, umeona. Tukakutana tena kwenye interviews mara ya mwisho wakati mimi natoa Tabibabu, tulikutana kwenye interview, lakini kwa bahati mbaya hatukufanikiwa kufanya lile ambalo tulilikusudia na uongozi wake ulikusudia. Kwa hiyo kubwa ambacho naweza kusema, Mwenyezi Mungu aweke roho ya marehemu mahala pema peponi, amin.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.